Naam, tukiangazia mengine ni kwamba wakaazi wa Nyari kaunti ya Kilifi wamegadhabishwa na kucheleweshwa kwa kuajiriwa kwa naibu wa chifu wa eneo hilo baada ya mtangulizi wake kustaafu mapema mwaka uliopita. Wakazi hawa wanadai kwamba hata baada ya mchujo kukamilika mwaka jana ambapo watu 17 kati ya 30 walituma maombi na kupigwa msasa, bado hawajapokea ujumbe wowote kutoka kwa serikali. Wakizungumza baada ya kikao cha wazee wa nyumba kumi, viongozi wa kidini na chifu walizungumza haya pamoja na mwenyekiti wao wa wazee Alex Mweni na kusema kwamba kukosekana kwa naibu wa chifu kumewakosesha huduma muhimu, kwani chifu anayeshikilia afisi hiyo hufika mara mbili tu kwa wiki.
Yule ambaye anatushikia hapa. Sasa hapa huwa anakuja tu Jumanne na Alhamisi peke yake. Sasa hizi siku nyingine huduma huwa watu wanatatizika sana. Maana hata kama mtu anataka tu kusainiwa, kama chifu hayuko hapa kwa sababu si siku yake ya kuja, itambidi yeye aende kule chini Kitengwani ambako kutoka hapa mpaka huko ni kilomita nyingi sana.
Huyo sub-chifu atoke Nyari, ambaye analala Nyari, aende kazini asubuhi, arudi jioni, ndio itakuwa rahisi kuhudumia mwananchi wa Nyari, kwa sababu sasa tunapata shida. Chifu wetu ambaye anatusaidia yuaja hiyo wiki yuaja kama mara mbili. Unaweza kuja hapo ukamkosa, ameenda kuhudumia watu wengine huko, ye pia anapata shida transport kuja mpaka huku.
Kuna watu ambao wamekuja hapa labda wanataka kutusaidia kwa maendeleo na lazima wapitie katika ofisi ya chifu. Lakini wakifika katika ofisi ya chifu, ambaye anasimamia ni ule chifu, na chifu pia yuko na ofisi kubwa kule. Hasa yeye anachukua siku, akija hapa anachukua siku mbili kwa wiki.
Naam, tunapata matangazo ya biashara upande wa pili, kisha tunarejea na taarifa nyingine ikiwemo spoti.